Bwana, kweli Tembo ni noma, kweli mwanajeshi ni mwanajeshi tu. Huyu ndiye Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wanafanya makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava na Tanzania kwa ujumla. Bwana Harmonize kuelekea show yake ya Moshi ameweza kutoa ile track list nzima, yani kuanzia nyimbo ya kwanza, yani kuanzia Kwangwaru na nyimbo zake zote, yani ametoa ile track list za nyimbo 121 tu. Uliona wapi mtu ana perform nyimbo 121 at the same time? Yani amesema anahitaji masaa 4 tu kwa ajili ya kuperform ngoma hizo zote 121. What kind of energy he has? So mimi nimekuwa nikijiuliza sana, huyu jamaa amekuwa anafanya mazoezi kwa kiasi gani? Unajua sio kitu kidogo vile unaimba na mashabiki, unacheza vibe la kutosha, kuruka, kushout, kelele na nini na nini na nini, alafu unatarajia kuimba nyimbo 121. Huu ni moja kati ya, hiki ni kipaji bwana, sio kila mtu tu anaweza kuwa hivi, wala sio kila mtu anaweza kufanya hivi. So mimi nimeona hili ni moja ya jambo kubwa sana. Watu wa Moshi sasa wanaenda kuenjoy na wanaenda kufanyiwa mambo makubwa. Watu wa Moshi wakae mkao wa kula, kwa sababu Tembo anaingia leo hii nyumbani kwenu na anaenda kufanya maajabu makubwa as usual, ambapo vile huwa anafanya kuanzia Aiyola mpaka wote mpaka Single Again, manyimbo yote wakina Kwame manini, magoma yote ambayo unayojua wewe, ameloa na madude dude yote ambayo amezidi kuvunja rekodi katika muziki wetu wa Afrika na Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Na Tembo leo hii anaenda kuwapa burudani watu wa Moshi na viunga vyake. So fanya kusogea pale ili uweze kupata burudani nzuri sana kutoka kwake Konde Boy Jeshi Mnyama, na hizo ndizo track list zake. Nyimbo 121 inaenda kuwa leo katika stage moja. Moja kati ya kitu kikubwa sana, moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe sijawahi kuexpect kwamba kuna msanii anaweza akaperform nyimbo 121 ndani ya masaa 4 tu, na ametuahidi hilo leo. Sasa tunaweza tukaone alafu tujue ni uwezo gani aliokuwa nao Tembo na una kipi cha kumwambia. Je, ataweza kuzimaliza hizo ngoma zote 121 katika wakati mmoja, katika stage moja, ndani ya siku moja? Tusubiri tuone. Naenda pale alafu utakuja kuniambia kwamba da, Tembo kweli kaweza ama Tembo ameshindwa. Drop your comment kwenye comment section kisha useme chochote kuhusiana na hiki, lakini pia nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Ni Bongo Trend TV, bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe, na kwa kufanya hivi basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kutokea Bongo. Utakuwa mwanafamilia kabisa moja kwa moja, kwa maana utakuwa haupitwi na matukio yote makali na makubwa kutokea ukanda wa Bongo na Afrika, hata dunia kwa ujumla. Yes, hii ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.